Mheshimiwa Spika, tuna bahati moja kubwa sana. Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan mara kadhaa alipokuwa anazungumza na jamii amekuwa anaonyesha nia ya kutaka kikokotoo kifanyiwe kazi kwa maslahi mapana ya wafanyakazi. Na kwa kunukuu tu, wakati anazungumza na wafanyakazi, ilikuwa tarehe 1 Mei mwaka 2022 hapa Dodoma, alisema sambamba na suala kwenye ukurasa wa 18, sambamba na suala la malipo ya mafao limetajwa pia suala la kupanga kikokotoo kitakachotoa faraja kwa wastaafu. Nashukuru Katibu Mkuu TUCTA umekwenda mpaka kutaja kiwango. Tulikuwa kwa muda mrefu tukivutana kutoka 25 kwenda 50, lakini leo TUCTA wamesema tukutane katikati. Sasa serikali tutakwenda kukaa katika utatu wetu au sisi na TUCTA kuangalia tunavyoweza kufanya, lakini wazo mlokuja nalo si baya. Hii ni ishara kwamba Mheshimiwa Rais yuko tayari kwenye swala hili. Lakini pia Mheshimiwa Rais wakati anazungumza na askari polisi tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2023, na nukuu, alisema pia kikokotoo tupo tunakifanyia kazi na kuona jinsi ambavyo tunaenda vizuri. Kwa maneno haya yanaonyesha kabisa sisi tuliobaki tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais kwenye nia yake njema hii kwa wafanyakazi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimeweza pia kupitia kanuni mbalimbali kama hii ya tarehe 20 Mei mwaka 2022, kanuni pia ya tarehe 17 Agosti mwaka 2018, nimepitia pia sheria ya SSRA ya mwaka 2008, na nimeweza pia kupitia na kanuni ya SSRA ya tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2018, lakini pia na maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya mwaka 2017 pamoja na maoni ya kambi ya upinzani ya mwaka 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwa ujumla wake wenzetu ambao wanashughulikia masuala ya kikokotoo, kwanza kabisa kikokotoo cha kabla ya mwaka 2014 kilikuwa ni kikokotoo kizuri sana na kikokotoo ambacho Watanzania wengi ndio wanakitaka, kwa sababu kilikuwa chenyewe kimechukua 50%, kilikuwa kimeassume kwamba miaka ya kuishi baada ya kustaafu kwa maana ya life expectancy itakuwa ni miaka 15 na nusu, lakini pia ilikuwa imechukua mshahara wa mwisho wa mfanyakazi, kwa kawaida ni mshahara mkubwa. Lakini kikokotoo cha sasa chenyewe kwanza kimepunguza, ukiangalia factor inayotumika pale ya 1 chini ya 540, chenyewe kimefanya 1 chini ya 580, wakifahamu kwamba denominator ikiwa kubwa itakwenda kupunguza jawabu la kule mwisho. Lakini bado pia wamechukua range ya miaka 10, alafu wakasema watafuta miaka mitatu iliyo bora. Kwa kama mshahara wako ni milioni 2.5 na ulikuwa na mwingine 200,000, mwingine 500,000, lazima mshahara wako utapungua na utaathiri pia mafao yako. Lakini pia wamepunguza miaka ya mtu kuishi, kwamba ukistaafu, kwa sababu wanajua wanachowalipa ni kidogo, wameona hata ile miaka 15 na nusu hawawezi kufika, kwa hiyo wameishusha sasa, wameipeleka miaka 12 na nusu, kitu ambacho nadhani sio sawa sana. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia nimechukua sample ya mishahara na nimefanya mahesabu. Kwa mfano, mfanyakazi ambaye anastaafu akiwa na wastani au average ya mshahara wa 800,000 kwa kikokotoo cha kabla ya mwezi Julai mwaka 2014, kwa wale walikuwa kwenye mfuko wa LAPF na PSPF alikuwa anapata milioni 57,866,666. Kwa kikokotoo cha sasa atapata milioni 28,675,862. Tofauti yake ni milioni 29,190,804. Lakini kwa mwezi atakuwa anapata 401,000 kwa kikokotoo cha zamani, na cha sasa atakuwa anapata 388,137. Mtu ambaye mshahara wake ni milioni 1,500,000 kwa kikokotoo cha kabla ya mwaka 2014 Julai alikuwa anapata milioni 108,500,000. Kwa kikokotoo cha sasa anapata milioni 53,767,241, ambayo tofauti yake ni milioni 54,732. Kwa yule ambaye mshahara wake mfano wa level ya wakurugenzi labda milioni 3,720,000, kwa kikokotoo cha kabla ya Julai 2014 angepata milioni 269,080, lakini kwa kikokotoo cha sasa angepata milioni 133,342, ambayo tofauti yake anakuwa amepunjwa milioni 135. Mifano iko mingi, hiyo nitoe tu mifano ya kuanzia. Mheshimiwa Naibu Spika, Mimi hapo sasa hoja yangu ni nini? Katika hali ya kawaida, kwanza yamefanyika makosa makubwa sana. Mimi nafahamu sheria yoyote inavyotungwa huwa inaanza kuanzia pale ilipotungwa. Kwa hiyo mfanyakazi yoyote ambaye sheria hii imemkuta, kwa maoni yangu alitakiwa alipwe na sheria ya zamani. Maana mimi nimeajiriwa leo, nafahamu kwamba nikistaafu nimeshakokotoa, formula yangu ni hii, nitalipwa kiasi fulani. Tunakuja hapa 2018 tunaweka mambo yetu, tumekwenda 2022 tumebadilisha kabisa kikokotoo chenyewe, tumeenda kumwathiri hata mfanyakazi ambaye sheria iliyotungwa 2022 imemkuta, kitu ambacho mimi nadhani sio sawa. Kama kuna ulazima sana, kikokotoo hiki kingeanza kwa wale waajiriwa wapya ambao wataajiriwa mara baada ya sheria kusainiwa, kwa sababu baada ya hapo miaka itakuwa mingi, tutakuwa na muda pia wa kuendelea kujadiliana na kushauriana huko mbele ya safari. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa nini tumefika hapa? Tumefika hapa kwa sababu moja ya waliosababisha changamoto hii kwa watumishi ni serikali yenyewe. Tumesikia ripoti za CAG mara nyingi hapa, wametueleza namna ambavyo kumekuwa na madeni mengi ambayo serikali inatakiwa ilipe, lakini serikali imeshindwa kulipa. Tumeelezwa hapa tumekuwa na changamoto kubwa sana, kumekuwa na uwekezaji usiokuwa na tija, na mifano ipo mingi ya mradi uliowekwa lakini hakuna tija. Tumeelezwa pia hapa kulikuwa na changamoto ya gharama kubwa za uendeshaji. Mifuko ilikuwa mitano, kila mfuko una bodi yake, una uendeshaji wake na ofisi yake. Kwa hiyo unagundua kwamba kuyumba kwa mfuko sababu yake sio tu kikokotoo, sababu yake kubwa ni namna ambavyo tulikuwa tunaisimamia na kuiendesha mifuko siku za nyuma. Sasa changamoto tunayoiona mimi, badala ya serikali itafute namna ya kurekebisha changamoto zilizopo, badala yake sasa wanakwenda kumwadhibu mtumishi ambaye yeye ni victim wa haya ambayo yanafanyika. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa naomba nishauri. Naomba nishauri kwa sababu kwenye mambo manne. Jambo la kwanza, serikali irejeshe fedha zote ambazo zimezichukua kwenye mifuko ili kuirudishia uhai mifuko yetu ya hifadhi za jamii, na ushahidi kwamba CAG ametuambia mara nyingi namna ambavyo hela zimechukua za serikali kwenda kufanya shughuli tofauti na shughuli za uhusiano na watu na watumishi. Lakini serikali pia tutenge bajeti, kwa sababu ukifanya utafiti unaona kwamba pengine kwa mwaka tunalipa approximately 1.5 trillion kwa wastani tukikadiria, lakini unaambiwa kama ili waweze kulipa inavyotakiwa inabidi pengine tuongeze kati ya bilioni 200 mpaka 300. Ili bunge lako ndo kazi yako kupitisha hiyo hela ili kuleta ahueni kwa watumishi. Tuleteni hapa kitakachopungua tuingize kwenye budget ili tukapeleke amani kwa watumishi na wafanyakazi wetu. Ushauri wangu wa pili, wa tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni mpya ya kikokotoo kama nilivyosema, ni vizuri sasa isiwaadhibu wale ambao wameikuta hii sheria. Ni vizuri sasa kama inataka kuanza basi ianze pale ilipotungwa ili watumishi ambao kule nyuma wasipate changamoto kubwa zaidi. Lakini la nne, katika ushauri wangu nilikuwa na shauri Mheshimiwa Naibu Spika, ikikupendeza na bunge lako tukufu, tunaona serikali wamehangaika kwa muda mrefu sana swala hili. Tumeona namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameonyesha nia ya kutaka kulifanyia kazi jambo hili. Bunge lako tukufu liunde kamati maalum, kamati ndogo kwa ajili ya kwenda kulifanyia kazi jambo hili, na
Taarifa.
Taarifa.
mwisho wa siku ili tuweze kumshauri Mheshimiwa
Taarifa.
Mheshimiwa Gambo, kuna taarifa.
Spika na serikali kwa ujumla.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa, pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa Gambo katika swala la kikokotoo, si kweli kwamba serikali inawapa mzigo au inawaumiza wananchi. Katika mchango wake ni vizuri pia akumbuke na aweze kuelezea kama amelistadi vizuri jambo hili, aelezee kuhusiana na maslahi wanayopata wale pre-99 ambao wao katika mifuko awali walikuwa wanapewa mafao bila hata kuchangia shilingi moja kwenye serikali na serikali kuwa ikilipia. Lakini baada ya mabadiliko ya sheria hata wale ambao hawakuwahi kuchangia ilibidi serikali ibebe mzigo huo kutengeneza nafuu kwa hao. Kwa hiyo nilikuwa natamani kwamba tutoe ule usawa wa kutokuonea katika maelezo, tuangalie pia kwamba wangapi waliopata nafuu. Na ukiangalia hata katika awamu ya awali, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna zaidi ya 81% ya wachangiaji ambao wanaenda kupata nafuu kulingana na hali ilivyokuwa awali kwenye ile hali ya mifuko. Kwa hiyo katika maelezo yetu nadhani kwenye hatua ya baadaye tutalieleza, lakini nilitamani kuona badala ya kuipa mzigo serikali ueleze uhalisia wa pre-99 jinsi hali ilivyokuwa na nafuu ambayo ilitolewa na serikali katika calculation. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Bulaya, bunge linakwenda kwa utaratibu.
Kama una hoja unaweza kuomba taarifa. Huruhusiwi kusema tunachotaka kusema ndani ya bunge. Na hii ni mara pili sasa unakataa maelekezo ya kiti. Wewe nakwambia. Na kanuni ya 84 inaeleza vizuri sana. Na wewe bado mdogo kwa nini? Unaweza ukapotea. Mheshimiwa Gambo, malizia.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niwe wazi, taarifa yake sipokei, na Mheshimiwa Naibu Waziri
Taarifa.
ni miongoni mwa watu ambao mimi nawaheshimu sana na najua ni mbunge mwenzangu, tunatetea hapa wananchi.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Ni mshauri tu kwamba kwa sababu wananchi wanafahamu kwamba kikokotoo hichi hakitugusi sisi kama wabunge, kwa hiyo ni mombe tuungane tukikisemea ili tuweze kupata support pamoja wananchi wenzetu.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna taarifa.
Mheshimiwa Gambo, muda wako umekwisha, kaa.
Nakushukuru sana.
Mheshimiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.